So bad. Kwa hivyo mtu akigonjekea kazini ni shauri zake na familia zao na shida zao. Honorable SK Macharia, I'll start to challenge you and ask you. You normally support people to do campaigns and do this, but one boy, one, just one small boy, hungeweza hata kutokea na usema hata tuzike huyu mtoto. Pesa huisha. Gold and silver mean nothing, but our souls mean a lot. Our souls mean a lot. They mean a lot. I'm burying my son, a poor person. Citizen Television mumeniaibisha. Mtoto wangu hakuwawaibisha, na kama alifanya anything to you people, kama aliwakosea mniambie, mzee, tumekataa kusupport mtoto wako kwa sababu aliharibu kazi. Niambiwe alifanya nini, tutachanga tuwalipe. Citizen, I'm not fighting you, but I'm forced to do it. Na siku natarajia tu, sisemi hivyo kwa ubaya. Hata tangazo moja kusema Kimani Mbugua alipotea, you expect me to pay you mumutangaze? Ah, Inooro Mudu alikuwa anaamka asubuhi traffic, alikuwa anawatendea mema. Huyu mtoto asikuwa hata namuona akiwa support. When I needed you most, when he needed you most, you kept a far distance. You stood afar. Muni watch kwa ma TikTok, mtu watch mimi na mtoto nikibeba kila kona. Hamukuongea kitu. Something somewhere did not add up. I don't know why. So nasema hivi, Kenyans, you said what you can, and I'm not here to make any money. I cannot make money with my son. No. Mm-mm. No, I cannot do that. Masikini kujeni tuzike masikini wenzetu. Stay with your money, we don't need it. Wale ambao mnasema mnaweza lakini hamkutokea, please, I'm not, I'm angry. Masikini kujeni tuzike masikini wenzetu. Stay with your money, we don't need it. Well, even in death, nampea hiyo value. Na, to be honest, tangu 2020 February wakati wa COVID, zile pesa zimetumika zimetosha kununua plot worth 10 million, nyumba worth 5 million, that's 15 million. I can show by evidences. I have gone to the deepest nikijaribu kuokoa maisha yake, lakini hata hivyo imekuwa hivyo. Wale mlifurahi ameisha, furahini, lakini mjue one day one time the sun will rise up facing your homes. But naomba hiyo jiwe ama hiyo jiwa, nuru ya mbingu iwafikie, tusameheane wote na tunaomba.
Huvumilia, haujivuni.
I also want to thank Obinna. I also want to thank Obinna, the two and the Kenyans. They have stood with us. Governor Sonko has done all what he could. The budget now that we have already there is almost to 2.3 million. That almost, let me put it in the way that it's almost 2.5 million.
What's up, everybody? Wale walikuwa wanasema Elon Musk ni bangi.
Na uelezee mazishi iko wapi.
Yes.
Alafu tukurelease uende upumzike.
Thank you, thank you.
Yes.
Blessings mpokee kwa kila mmoja wenu. Ile bidii mumeweka is full of energy and very positive energy. This is what has really taken my heart. Mahali popote mtakuwa mnaenda kufanya hii maneno, Baba Kimani ameamua kuwa mstari wa mbele to make sure this movement changes the attitudes of our people who are suffering out there. God will provide us. Wale wako Ulaya wasikie tunawapenda. May they bring their support and we shall implement above and below. And I know we shall go places. Kifo cha Kimani kimeleta mbadiliko wa maisha yangu.
I didn't know I'll meet people like you and walk on. God of heaven to open your doors. Pastor Kanyari, tunakupenda kama hujui. From today uelewe kuna mzee supporting your work to the communities. So I wish you the blessing.
Nikuulize, mtu amepromise kitu kwa
That is so bad. Kwa hivyo mtu akigonjekea kazini ni shauri zake na familia zao na shida zao. Honorable SK Macharia, I'll start to challenge you and ask you. You normally support people to do campaigns and do this, but one boy, one, just one.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana. Awamu
Breaking news. Former Citizen TV journalist Kimani Mbugua has passed away. The 29-year-old media personnel reported died last night.
Kwa hivyo mtu akigonjekea kazini ni shauri zake na familia zao na shida zao. Honorable SK Macharia, I'll start.
Please kindly.
Pesa zina juu nina watu wengi wanatuma.
Okay, Baba
I guess.
Yake, nataka ya Jose. Mimi sitaki ya hawa.
Bado the people on our side, eh?
Okay, Jose Aisha umetuma.
Nishatuma.
Okay, Baba Kimani. Ngoja kidogo.
Yes.
Swings, just a minute. Tuangalilie balance tuko na pesa ngapi?
Iko na 56,990.
No. Tulikuwa 50 what?
Haiwezi, haiwezi. Your research, angalia balance.
Tulikuwa 130.
Mkumbukeni huyu ni mzee. Tuangalilieni balance.
Angalia balance tena. Alafu si Jose kafanye tu hivyo Chris.
Kidogo tu.
Afungue kamera tuonyeshe receipt yake.
Hello.
Yes.
Confirmed balance ni 101 383.
Eh? Hello. Mzee, mnajua mzee bado ni nini? Guys,
Usiponipenda nitapendwa na nani? Nitakuwa mgeni wa nani?
Mimi sina neno naweza toa, ila kusema mbingu ifunguke kwa ajili yenu. Mnapokula, mnapokunywa, Mungu awafungulie njia zote, na kusikawahi tokea jambo nzito mbele yenu kama mmetutoa kwa hili shimo.
I don't care what
I had my work, nilisimamisha for 5 years. Kimani alikuwa na kazi kwao mpaka waleo hajawahi rudi, mpaka ameenda kwa shimo. Hata kama ni wewe ndugu Peter, imagine wewe Peter, wewe mwenyewe ufanyie watu kazi, alafu uonekane ni kama mwiwa umetafunwa, umemiminwa hiyo kohoyo, umetupwa. How would you take it? Mimi mzazi nasikia namna gani? Sasa hivi si mtu wa kuombaomba, si mtu wa kwenda kama beggar, but for 5 years we stopped all our income generating projects ili tuone kijana amesimama kama nyinyi, but just ended like that. So that's what I was saying. Citizen, can they come out and say what have they done? Huyu ni mheshimiwa.
Ladies and gentlemen, you're watching Breaking News, and my name is Kimani Mbugua. As always, I am in Arusha town. Welcome back to Daybreak. This is Web Wars. After that conversation about social media, it's time to just get to the nitty-gritties, and we'll show you some of the moments that have made 2019. It's the last episode of Web Wars of the year. My name is Kimani Mbugua, and you guys have been fantastic. And of course, as usual, as is tradition here on Web Wars, I don't do it alone.
Yako Baba Kimani anakutafuta. I am sorry. Siko kwa hiyo list. Kimani, niliona video akipatia watu vote of thanks. My name was not among those people. I'm sorry. Akatafute hao watu walitajwa kwa hiyo video. Mi siko.
Wacho ni jok manotaje mo ema
Jok mane otaj manomi vote of thanks monde momany an kik gimany. Ing'eni be kisega konyo ji to wi ji wil.
Yeah, mano adier.
Kimani was sick. Yes, I'm aware he was sick. I am very aware. That is why I was involved in his case.
To jogo lore karang'o? Sepod wachni kowacho.
Please. Tuongee mambo ingine, King Master.
Sawa sawa.
Ji manyo wach, dhano manyo wach sate.
Mm. To gidwa winjo ni iwacho ang'o about that.
No, me I only drink black tea, Kenyan tea.
Kamanda alikuwa ameniandikia, "Dad, I am tired. I've chosen to rest. What would I do? So it's okay."
Mbugua.
Na ndio natokwa na machozi kama nimepitia hii na wengine je? So Kenyans, let us unite. Let us work for ourselves. Tusitegemee mtu. That is so bad. Kwa hivyo mtu akigonjekea kazini ni shauri zake na familia zao na shida zao. Governor Sonko, thank you very much. Obinna, thank you very much. Kenyans, let's support. And we bury the son and we forget about it and we continue with life. But wherever you are, let me tell you, we are not Hatungeichukua kesi kwa hospitali ama kwa yeyote, sababu ile footage ya CCTV. I thank the Mama Amina Rescue Center. Kila kona iko na television na CCTV, na vile inaonyesha vile alifanya, inathibitisha kwamba yeye mwenyewe ndiye alifanya hivyo, na zaidi ya yote I confirmed through his writings. Kamanda alikuwa ameniandikia
Watu kukwambia umlime.
Nimtandike
Nyorosha mtoto.
2020 kabla sijamuelewa, si tumeenda nyumbani,
Yeah, okay.
si ako kwa bedroom yake, nilikaingia nikapata hata amekunywa hapo, nikamuuliza, "Is it you or an animal or anybody?" Kwa maana hata ile mzigo ameweka hapo imekaa githeri, ulikula hizi vitu kutoka wapi wewe? Imejaa hata maboga. Nikachukua mfereji kamwambia at 20, I think by then he was 24 years. That's why I'm saying kupiga wachana nayo. Nilichukua pipe Kimani nikafungia an empty room. Kamwambia, "I'm not afraid anymore, I'm not your brother anymore, I'm your dad. Wacha nipitishe nyahunyu." Kimani alipiga duru, neighbors wakakuja. Nami nikaona kama nimeshikwa na bipolar ingine. Akapanda kwa fence ya ile ukuta ya nyumba, akapanda juu akaruka. Kamwambia, "Uende wapi today? Mimi na wewe, either you live or I die. But two of us can't live." Sasa ona hiyo level ya mzazi ni gani hiyo? So later on ndio nikaongea na daktari, hata mimi nikapimwa, kaulizwa hiyo hasira yako.
Wanasema ulitandika mtoto ukaenda kwa ndani. Nimemtandika lakini kidogo imepita.
Nikaona hiyo hasira vile imeenda, Nikaona hii hasira hata ni kama
Angalia. Angalia kama iko Kangemi, iko Tao.
Inaruai.
Ingine iko Ruai.
So from that day I Unaona hali ya bipolar inakuwa ni very strange.